Tumeanza sasa kuona na wanaume nao wanapata ujasiri wa kusema na sisi tunanyanyaswa, mbona hii mifumo inaangalia wanawake tu? Tukasema aha, tutege sikio, kwani kuna nini? Sasa ndio zinaanza kuja hizi hoja kwamba mbona hata tukienda kwenye madawati yenu wanaanza kuona kwamba hayako gender friendly. Kwa hiyo na kadri wizara inavyoendelea kukua ndivyo na sisi tunaanza kuadjust mipango yetu, lakini bila kuondoa ule mpango mkubwa ambao ulishaanza, kwa sababu bado ile kazi haijaisha, bado data zinaonyesha ukatili mwingi ni wanawake na watoto, lakini lazima pia katika kushughulikia ukatili wa wanawake na watoto mwanamme awe pembeni yetu na tuende naye, ili tumuondoe na yeye kwenye fikra za kukatili hawa watoto, tumuondoe na yeye kwenye fikra za kukatili hawa wamama. Kwa hiyo nakubaliana kabisa, hoja ni ya msingi na ndicho tunachofanya, kwamba tuendeni na huu mpango ambao ulishafanywa utafiti ukaenda, lakini tuendeni tuanze kuweka mazingira ya kupata ukaribu wa wanaume ili tukusanye data zao, ili mipango mingine inayokuja walau sasa iende vizuri kwa pamoja.
Nafasi ya viongozi wa kidini, nafasi ya viongozi wa kimila katika jambo hili, katika mipango ya serikali ipoje na nini mchango wao?
Asante. Asante sana. Swali zuri kabisa hili mtangazaji Haji Manara, swali zuri kabisa. Viongozi wa kidini na wa kimila hawa ndio watengeneza taifa sasa, kwa sababu tunapoanza kurudi nyuma kwenye jamii, tulio wengi tuna imani na tunawasikiliza sana, na pamoja na imani tuna viongozi wa kimila waliotengeneza mila zetu kule tulikotoka na wanasikilizwa. Sasa mpango wetu wa kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto wa mwaka 2017 umeenda mpaka 2022 Juni. Phase ya kwanza ikamalizika, tunakwenda phase ya pili, tutauzindua. Umetaja watu wote hao huwa ni washirika, tena ni wadau wa utekelezaji wa mpango huu. Mathalan, turudi kwenye kijiji. Kiongozi wa serikali ya kijiji anaitwagwa VEO, Village Executive Officer. Yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, ambapo wajumbe wake wamegawanyika wa kijamii na wataalamu. Wataalamu walioko mle ni pamoja na mtaalamu wa maendeleo ya jamii ili aweze kuyaangazia masuala ya kiuchumi yanayosababisha ukatili kwenye hizi familia, mtaalamu wa ustawi wa jamii ili aweze kuangalia wale wote ambao watahitaji huduma za kiustawi, labda ndoa imevunjika au watoto wamekosa matunzo, wapelekwe wapi, sheria zinasemaje. Kuna mtaalamu wa afya ambaye labda ikitokea swala la kiukatili, lakini kuna manusura anahitaji afya, yuko mle ndani. Elimu, watoto hawa wanasomaje shule kutokana na masuala ya ukatili yameanza kwenye jamii yao, wasikose elimu, yuko mle ndani. Kuna masuala ya ugani, maendeleo ya kilimo tunayatazamaje yaweze kumkomboa huyu mtu katika masuala ya kiuchumi. Sasa mtaalamu wa kisheria yuko mle ndani aweze kutoa msaada. Polisi jamii yumo mle ndani aweze kushughulikia masuala yote. Na atoka hapo hao kwa uchache wao walio wataalamu, naenda kwenye jamii. Kwenye jamii mjumbe kwenye ile kamati ni viongozi wa dini. Dini zaweza kuwa nyingi pale, wakamchagua mmoja awakilishe wenzake mule ndani. Viongozi wa kimila wenye sauti kwenye ile jamii wanaingia kwenye hii kamati, kwa sababu masuala ya ukatili pia yanahusiana na imani fulani fulani za tiba asili. Kiongozi kama kuna tiba asili pale ambaye amesajiliwa, lakini sio wa tiba asili bubu, tiba asili aliyesajiliwa anaingia kule ndani. Asasi za kiraia au NGO zilizoko pale zinaingia mle ndani. Watu mashuhuri ambao tunasemaga ni watu mashuhuri, wakisema jambo tunafuata, wanaingia. Kama wanawake watoto, wazee. Kwa hiyo kamati ni kubwa, imebeba jamii yote. Kwa hiyo viongozi wa dini wamekuwa wa msaada sana, kwa sababu tunafika mahala tunataka kuelezea swala hili, inakuwa tena sio sheria. Hapa panahitaji imani. Tumeshatoka kwenye sheria, hapa panahitaji marekebisho ya jamii kupitia imani. Kwa hiyo tunawatumia sana, na wameenda hivyo, sio kwenye kijiji tu, tunao kwenye kata, ambapo kiongozi wa kata, mtendaji wa kata weo ndiye mwenyekiti. Tunao kwenye wilaya ambaye mkurugenzi wa halmashauri ndiyo mwenyekiti. Tunao mkoani seti hiyo hiyo ambapo katibu tawala wa mkoa ndiye mwenyekiti. Tukija kwenye taifa ikoje? Ile wizara yangu nayoisimamia ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, katibu mkuu wake ndiye mwenyekiti wa wataalamu wanaotoka sekta mbalimbali, ambapo sasa tukihitaji viongozi wa dini tunawapata wanaoendana na ile kaliba ya wataalamu kwanza. Lakini akitoka pale huyu katibu mkuu anawasilisha ofisi ya waziri mkuu, kuna katibu mkuu pale wa sera, bunge na uratibu. Kwa hiyo ajenda hii imesukwa hivyo tena inakuwa chini ya waziri mkuu. Viongozi wakubwa wa kidini wa level ile ya waziri mkuu na wenyewe nao wanakwenda. Baada ya hapo ndio linakuja sasa forum au jukwaa la mawaziri chini ya waziri mkuu kwa ajili ya kupitisha yale yote yaliyotoka kwenye mnyororo ule kuanzia kwenye jamii kuja juu. Kwa hiyo tunawaenzi sana na tunahitaji sana, na tumeona nguvu yao ina msaada mkubwa katika kufikisha ajenda za serikali, lakini zikiwa zimetengenezwa kwenye msingi wa kiroho.
Swali la mwisho kwa leo, Mheshimiwa Waziri, mfanikiwe kiasi gani? Umetueleza vitu vingi hapa ikiwemo hiyo chain ya hizo kamati na nini. Wizara kama wizara au serikali kwa ujumla, mmefanikiwa kwa kiwango gani kwenye swala la utokomezaji wa huo mtandao wa kunyanyasa jamii hususan wanawake na watoto?
Asante sana. Mafanikio yako mengi na kuna ripoti itatoka ya utekelezaji wa mwaka 2022, 2017, 18 mpaka 2021 22 inamaliziwa, itaanika sasa mkeka mzima, inaitwa ripoti ya tathmini. Lakini kwa haraka tu naweza nikasema kwamba katika mapambano haya tumefanikiwa pakubwa. Takwimu zilizoonyesha mwenendo wa ukatili kuanzia miaka 2000 mpaka leo zimemsaidia Mheshimiwa Rais kufanya maamuzi ya kuiunda kwanza hii wizara, kwamba kuna tatizo la msingi kwenye jamii, acha hii wizara itengenezwe iangalie engineering ya jamii, social engineering inakaaje. Kwetu sisi tunaita ni mafanikio haya, na tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan katika hilo, katika ngazi ya kitaifa kuchora ramani ya wizara hii. Lakini katikati hapo sheria hiyo ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 ni zao la mapambano haya. Maana watu sasa walikuwa wanahangaika, unampata wapi wakili msomi akasimama na wewe kule? Lazima watengenezwe mawakili wengi wa msaada kwenye hili eneo. Tunashukuru taasisi za WiLDAF, LSF, Legal Human Rights Centers na zingine nyingi zimejitokeza kutrain wasaidizi wa kisheria. Lakini katika mapambano haya tumefanikiwa haya masuala ya kukopesha wanawake na program za benki mbalimbali zenye riba nafuu maalum kwa makundi maalum ni ajenda hii ya masuala ya kuwawezesha wanawake kiuchumi ili waondokane na lindi la ukatili. Lakini twende kwenye ulimwengu wa watoto. Kwenye ulimwengu wa watoto kumefanyika vitu vingi sana. Kwa mfano, kuna sheria ya kuwalinda kwenye ukatili wa mtandao ambayo itafanyiwa marekebisho, lakini kwenye mashule yao kuna mabaraza, kuna madawati ya ulinzi. Tumezindua mwongozo mwaka jana na mwongozo wa mabaraza ya watoto. Lakini ukiacha hapo, hizi kamati za kuwalinda wanawake na watoto nilizozisema ziko ngazi zote, ni zao la mpango huu wa mapambano haya. Kwenye madawati ya polisi, kwenye polisi, kwenye magereza, kwenye vyuo vikuu kuna madawati ya jinsia. Hospitalini ukienda sasa, kuna kituo cha mkono kwa mkono, dawati la mkono kwa mkono, ambapo sasa manusura akifika pale atamkuta daktari, atamkuta nesi, atamkuta Mwanasheria anamkuta na polisi ili asiambiwe hivi kachukue PF3 kule hapo ndio urudi. Hapo hapo. Na hii imesaidia sana, ushahidi unaokusanywa pale unakuwa na nguvu kwa sababu haujaharibika. Lakini ukiacha hapo, tuna nyumba salama 11 sasa zimejengwa hapa nchini, ili wale manusura ukatili wanakwenda kufichwa kwanza kule kabla ili maana kunakuwa na tabia, amekatiliwa na babu, amekatiliwa na shangazi, wakirudi kule wamemrubuni, wamemtisha, anakataa kutoa ushahidi. Kwa hiyo tunawaondoa wale, tunawapeleka huko. Lakini hivi karibuni Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia tu mwaka wake wa kwanza, tulizindua program mbili kubwa ya malezi na makuzi kuanzia mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 8. Tunasema ubongo unakuwa kwa 70% mpaka 80%. Lengo ni nini? Hata hii vituo shikizi hivi vya shule vipo kwenye shule ya msingi, watoto wale wadogo wadogo awali wale, ni ajenda hiyo hiyo kwa upande wa elimu, kwamba sasa tuwe na watoto wanaangaliwa hapa. Sasa tunahitaji watu wa malezi na makuzi wakaanze kuwaangalia pale, lakini tunajenga vingine vya kuanzia miaka 2.5 hapa mpaka 3. Mama akienda kazini, unajua tunaishi kwenye zama ambazo watu wanakimbizana na uchumi. Mtoto ataachwa nyumbani tu kwa mwangalizi wa kazi ambaye hajaandaliwa? Hapana, kuwe na professionals wanamwangalia pale masuala ya lishe, masuala ya afya, uchangamshi wa akili ya awali, acheze michezo, atulie pale. Kuna vituo 30 vimeshajengwa na taasisi ya BRAC International na tunaendelea navyo. Lakini ukiacha hapo, tunaweza kuelekea kwenye kubwa la jamii la fanikio. Jamii sasa hivi ina uthubutu wa kusema usimkatili. Anapiga 116. 116 ilitengenezwa kwa kusudi hilo hilo. Nani awe wa kwanza kupokea pale penye hofu, ili atunze siri, ili yule aliyekatili afikiwe kabla hajatoroka. 116. Na tunakwenda kufungua kituo kingine kikubwa cha wizara. Kwa hiyo zitasaidiana. Ni mazao na mafanikio ya hii shughuli. Kwa hiyo tunapoona ukatili huu unasema umeongezeka, umeongezeka, ni mafanikio ya watu wameelimika, wanalia. Mtoto aliaye ndio unyonyeshwa. Mwanzo watu walikuwa wako kimya, wanaugulia, hawaelewi huu mfumo wote. Kinachotokea hapo ni kuviziana, kata panga, mwagiana maji ya moto, kuua watoto kwa jina la hasira kali. Sasa watu wa hasira kali wanazileta serikalini. Tunaona kesi sasa zinapoendelea kuhukumiwa kwa haraka kwa sababu uelewa umekuwa mkubwa. Kwa hiyo Watanzania wasiogope wanaposikia hizi taarifa wakasema umezidi, umezidi, ulikuwepo, ulikuwa hausemwi. Tafiti zinasema reporting rate ilikuwa at 12% kuhusu gender based violence. Hasa 88% yote walikuwa wanaripoti wapi? Hawaripoti. Kwanza wajui waripoti wapi? Kwanza hata waelewi kama ni ukatili, wamezoea ni maisha. Analia mwenyewe mpaka anachoka, anamwomba Mungu wake. Sasa wameamka, sasa wanakuja. Lakini kwa habari ya ubakaji na ulawiti ambao unapelekea watoto wanakuwa na tabia ambazo tunaanza kuzisema tabia ngeni, zinatengenezwa nyumbani, 60% mathalan mwaka 2021 yalitokea matukio ya ukatili 1114 ya ulawiti, 60% na yanatokea majumbani aliko baba, mama, shangazi, mjomba, kila mtu waliotakiwa kumlinda ndio wanayafanya. Ubakaji unatokea huko. Ndio maana sasa tumekuja na kampeni mbalimbali na elimu mbalimbali, watu wameanza kuripoti wengi. Watu wanasema yameongezeka, yameongezeka. Yalikuwepo na reporting yake ilikuwa hata 20% haijafika. Kwa hiyo tutarajie kwa elimu hii yataongezeka, na ukituambia hayapo, ndugu mtendaji wa kijiji au kata, tukija kwako tuikute mifumo inafanya kazi. Usituambie tu hayapo, kumbe hamjaelimisha, hamjahamasisha, hamjawawezesha wananchi, alafu mkasema hayapo. Hapana, yapo. Mpaka tukute mifumo ipo imesimama na taarifa zipo. Kubwa lingine, tunaishukuru ofisi ya Rais TAMISEMI, baada ya kuzungumza nao, maanake na wenyewe ni wadau, wakapeleka maelekezo halmashauri zote iwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyao vyote. Kwa hiyo tunaanza ufuatiliaji.
Kila kikao mlichokaa tuambieni kama hii ajenda ilikuwa ni kipaumbele. Vita inapigwana kule kwenye field. Kama kwenye field nyinyi wenyewe hamjaona kama ni kipaumbele, tusiseme huku juu mbona tunaona tabia ngeni, mila ngeni, tamaduni ngeni, wakati kumbe sisi kule ndio tumezitengeneza. Panyarodi watatokea, wavuta bangi watatokea, dawa za kulevya watatumia, hao wanaofanya mambo yote mageni sasa watasaidiwa na mtandao ili wayafanye vizuri zaidi. Alafu tutajikuta sisi wenyewe tunashangaa, kumbe sisi wenyewe kule chini hatujafanya kazi vizuri, yanakotokea 60%.
Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalumu, akizungumza na Manara TV kuelekea tamasha la Tanzania Festival siku ya Alhamis tarehe 27. Ni wako Haji Manara, endelea kusubscribe nasi Manara TV. Asanteni.